Tunamshukuru Bwana, tena umeenda sana. Tunamshukuru Bwana kwa sababu ya upendo wake, rehema zake na uaminifu wake pia. Amekuwa mwaminifu kwangu. Mi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka niingie katika neno la Bwana, na kwa sababu Mungu huyu wetu ni mwema sana, situmwambie mara kama ine, Bwana wewe ni mwema, alafu niweze kulileta neno na tutabarikiwa. Amen. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sema tena Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sema tena Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Kwa wema wako, kwa wema wako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Kwa wema wako, kwa wema wako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Umejawa msamaha, umejawa msamaha, huruma na upendo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Umejawa msamaha, umejawa msamaha, huruma na upendo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Damu ya nini?
Damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi, damu ya kondoo na njiwa hazikuweza kumbadili mwanadamu.
Damu ya nini?
Damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi, damu ya kondoo na njiwa hazikuweza kumbadili mwanadamu.
Sema Bwana,
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Kwangu mimi.
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Kwa jamii yetu.
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Sema ya mwisho Bwana,
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Makofi mazuri kwa Yesu. Amen. Amen. Bwana ni mwema sana. Bwana atukuzwe. Leo ninataka kuyanena maneno yako katika kitabu cha Yeremia. Yeremia alikuwa ni nabii mmoja ambaye alitumiwa na Mungu kwa njia kubwa sana kwa ajili ya wana wa Israeli. Lakini nafikiri Yeremia alikuwa na kipindi kigumu kama kile tulicho nacho siku ya leo, ya kwamba Yeremia alikuwa anazungumza na watu ambao hawataki kubadilika, hawataki kufanya vile Mungu anavyosema, lakini wao wanasikiza tu, but ukigojea matendo unapata ya kwamba hawakuchukua hatua na kutenda vile ambavyo Mungu alikuwa anawaambia wafanye. Na kwa sababu ya wakati mwingi ambao Mungu aliwazungumzia, Bible inatuonyesha kwamba Mungu alichoka na wana wa Israeli na akawaachilia na wakaweza kuchukuliwa mateka wakaenda nchi ya Babylon. Na wakiwa katika nchi ya Babylon waliteseka sana, walisumbuka sana, Na walipitia mambo mengi sana ya dhihaka na mambo machungu. Mnakumbuka ya kwamba walikuwa naambiwa ya kwamba wawaibie wale watu nyimbo, na Bible inasema ya kwamba walihang vinanda vyao na wakasema hatuwezi imba nyimbo za Mungu katika nchi ya ugeni. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mungu anapozungumza na wewe ni vizuri kusikia na kutii. Kwa maana jambo la kwanza ambalo nitakalolisema ni ya kwamba Mungu ni mvumilivu sana, na Mungu anayo nafasi kubwa sana ya kukugojea uweze kuchukua hatua na kutenda kama vile yeye anavyokuambia. Kabla Mungu hajakuchukulia hatua, Mungu atafanya kila jitihada. Mungu atatumia njia zote, aidha kukuonya, kukuonya, kukuambia ubadilike. Mungu atatumia hata watu ambao hawakujui. Mungu atatumia hata watu wengine ambao Bwana asifiwe, kabla Mungu hajachukua hatua. Ninaponena haya ninakumbuka mambo machache. Kuna mtu ambaye alikuwa mzee wa kanisa na wazee wengine ambao hawajaokoka walikuwa na muadimaya sana, walikuwa na tamani sana kuwa kama yeye. Na siku moja yule mzee akachoka na Mungu. Unajua katika ufalme kuna mambo ambayo ungetaka Mungu ayafanye leo, lakini Mungu amepanga kuyafanya mwaka ujao. Tuihamwe. Na kwa sababu ya Mungu kutotenda ama kutofanya kwa wakati wako, moyo wako unaumia, unainama, na hata watu wengi humuacha Mungu kwa sababu ya jambo hilo. Sasa huyu mzee akapanga ata backslide, na akachukua hatua na akaenda kwa club na akaitisha pombe na ikawekelewa kwa meza. Bwana asifiwe. Lakini alipata wazee wenye walikuwa natamani kuwa kama yeye, na walimuuliza ithe wa Njoki, Mwathani agocwo, niwe wetie ĩno? Akimwĩra ĩ. Mzee mmoja alichukua chupa akamuuliza, tumekuwa tukiomba Mungu atufanye kama wewe, na wewe unatamani kuwa kama sisi. Alichukua chupa akamgonga moja hapa. Halo, amen. Yule mzee alichomoka bio, maana wale wengine nao walikuja kumpiga ili asiwe kama wao, kwa maana wao wanatamani kuwa kama yeye. Alikimbia mle kanisani. Ni mzee mmoja wa kanisa even today, sio hadithi za kale ninapeana, hapana. Ni mzee wa kanisa moja liko hapa town ya rafiki mmoja wangu. Ati alienda kanisani akinuka pombe na damu inamwagika, maana alikatwa hapa. Akaulizwa na pasta, ni nini? Kwani kulienda namna gani? Akamwambia, mimi pasta, hata kama ninanuka pombe sijaikunywa. Bwana atukuzwe. Na akamwambia, nilikuwa nimechoka na maisha na nikaamua kubackslide, lakini nimepata wazee ambao wananiambia wamekuwa kitamani kuwa kama mimi, na ndio wamenipiga na ndio wamenigonga hapa. Niombee nitubu dhambi zangu na niendelee kumngojea Bwana. Praise the name of the Lord. Yule mzee akaombewa akatubu, na mpaka wa leo anamtumikia Mungu. Utukufu mrudie Jehova. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna watu Mwathani agocwo. Tamenya kũrĩ andũ matoĩ mathĩna maku, kũrĩ andũ matoĩ kũrĩa ũtuĩkanagĩria, kũrĩ andũ matoĩ mbara iria ũgeragĩra, na andũ acio meriragĩria kũhana tawe. Mwathani arogocwo. Nishaona watu mpaka wananiambia kwamba Bishop, mimi ningetaka hata Mungu akitaka kunitumia niwe kama wewe, lakini hawajui kule ninapitia, hawajui vita vyangu. Praise the name of the Lord. Hawajui yale machungu ama yale mambo ninapitia. Wakiniona hapa tu ninahubiri, wanafikiria kila kitu iko sawa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hebu geukia mwenzako mwambie kuna watu wanatamani kuwa kama wewe, maana hawajui shida zako na hawajui kule unapitia. Praise the name of the Lord. Kwa hii church tunapendaga kukaa wawili wawili. Hebu make sure ya kwamba uko na mtu unaongea na yeye, ili tukisema tuongee unaongea na mtu. Hiyo ndio injili poa. Amen. Hiyo ndio injili sawa, ndio injili iende vizuri. Ona unakaa na mtu ndio muongee. Mwathani arogocwo. Hebu mwambie kuna watu wanatamani kuwa kama wewe. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo.
Lakini wakijua kule haki ya Ngai unapitia, haki wakijua yale matatizo, problems zile uko nazo, yale mambo machungu unapitia, Mwathani arogocwo. Amen. Wanaweza ambia Mungu, wacha kila mtu akae na maisha yake. Mimi zamani nilipenda sana kuwa tajiri na nikaomba sana nitajirike. Nilikuwa naambia Mungu, si unifanye kama yule, si Mungu unibariki na kigari kama kile, si Mungu unipatie kinyumba kama kile. Siku moja Mungu alikubali niingie kwa hizo nyumba nijue yale mambo inakuaga huko. Nilitamani kukaa kwangu. Bwana atukuzwe. Na nikae na mambo yangu. Na siku moja nikaona ya kwamba mtu mmoja wa Mungu ameinuliwa sana, amebarikiwa sana. Nikaomba Mungu anisaidie kuwa kama yeye siku moja. Na nikaambia Mungu ya kwamba ningetaka kukutana na yeye, nimwambie yale mambo ninatamani. Na tukakutana na yeye, nikaenda nikamwambia nataka uniombee Mungu awe ananitumia kama wewe. Aliniambia acha nikwambie yale mambo ninapitia huyawezi. Praise the name of the Lord. Toshereka na anointing ambayo Mungu amekupatia. Maana ukiambiwa ulipie gharama ili uwe kama huyo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hebu ongea naye kidogo, muulize umepitia wapi katika maisha ili uwe hapa leo. Eh? Amepitia wapi katika maisha ili awe hapo leo? Eh? Sister Joki, si ukarimbie hapo. Huyo ni mke wangu, usimuogope. Hata yeye akwambie yale mambo nimempitishia. Huyu mtu unaona hapa. Mwathani arogocwo. Amen. Na wengine wanatamani kuolewa na pastor. Kabla hujatamani uliza Mama Esther. Amen. Uliza kule mtu anapitia. Wapendwa, haikuangi rahisi. Hallelujah. Amen. Mwambie naweza kosa mambo mengi ya kukuambia, lakini jibu langu ni hili. Haijawa rahisi, ni mkono wa Mungu umenibeba. Simuibie hivyo. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba. Praise the name of the Lord. Na hau nĩho tũkinyaga tũkaina tiga warĩ mwena wakwa kĩndũ thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩra kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone igũrũ. Wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Andũ a Ngai, ili tufike hapa tumefika, kuna mahali tumehungurĩra. Bwana asifiwe. Na hata sasa yale tunahungurĩra, kama unaweza tolewa hii mioyo uwekewe hapa, unaweza hata shindwa mwenzako nini inamchekesha yale anapitia hata saa hii. Hebu muangalie vile yako huyo. Bwana asifiwe. Ni arĩa Ngai tu atukunĩkĩte na wendo wake na tha ciake. Wapendwa, ndani ya mioyo yetu wengine Inamwaga machozi. Ndani ya mioyo yetu wengine imejeruhiwa, inamwaga damu na huko ndani. Wengine ambao tuko hapa hata tunashindwa fellowship za Israeli, tuende tukapambane na yale mambo ambayo tuliambia ningoje, ninakuja. Mwathani arogocwo. Maana kuna mambo ambayo unaweza patana nayo kwa maishani useme ya kwamba sitakosa kwenda ushirika, wacha niende, nitakuja tujadiliane na wewe. My friend, my friend, my friend. Hebu shika mkono wa mwenzako kidogo, sema Bwana Yesu. Shika mkono, shika mkono, sema Bwana Yesu, naomba usaidie huyu Baba, mtetee, mpiganie. Sijui kule anapitia, lakini ndani ya moyo wangu najua huyu kuna mambo anapitia yaweza kuwa mazito sana na magumu maishani mwake, lakini najua utamsaidia kwa ajili ya hili ombi. Baba, ninaomba umchomoe ndani ya hizi problem na umweke huru, kwa maana unaweza. Mpe Yesu makofi mazuri. Glory. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo wana wa Israel walijipata katika nchi ya ugeni, na wengine wao hawakujipata kwa sababu ya dhambi zao, walijipata kwa sababu ya dhambi za wazazi wao. Praise the name of the Lord. Na ndio maana Jeremiah akawaandikia, kwa maana unajua walikuwa tired na life, walikuwa wame give up na life, mpaka vijana wakasahau kuoa na kuolewa. Bwana atukuzwe. Mwathani agocwo. Kulikuwa na mashamba wakakataa kulima, walikuwa na nafasi wangejenga wakakataa kujenga, kwa maana walikuwa wamepoteza matumaini ya maisha, walikuwa wame give up na life. Hiyo ni 29, Jeremiah 29. Walikuwa wame give up na life mpaka Mungu akasema ya kwamba hawa ambao wanaonekana miaka yao imefika ya kuoa na ni kama hawafikirii kuoa, watafutiwe. Hiyo ni namba 6, Jeremiah 29 and verse number 6 inasema ukiona mtu amekaa sana miaka imeenda, umtafutie. Uliza mwenzako, unamjua mmoja? Bwana asifiwe. Halo? To kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, we mwene, verse 6 ĩrauga wohithanie mawaya, yaani huyo mtu atafutiwe mtu, asikae hivyo, na ambiwe ya kwamba akishaoa azae, apate watoto ndio waweze kuongezeka. Praise the name of the Lord. Za Mungu aliendelea kuongea na wao pale verse ambayo unapenda sana 29. Amen. Ndio Mungu baada ya kuongelesha hayo mambo yote na akawaambia mpaka walikuwa wamekataa maombi, intercessory. Hiyo nafikiri ni verse number 5. Mungu akawaambia warudi katika maombi, intercessors warudi katika maombi, maana walikuwa wamekaa tu hivyo. Kuna wakati unapata katika maisha yako yale mambo unapitia mpaka unakosa ladha ya kila kitu, unakosa ladha ya kila kitu. Hata kama ni chakula kizuri huna haja nacho, huna haja na kuvaa vizuri, huna haja na kuoga, hujiangalii, yani unaona tu ukae tu hivyo kwa sababu ya vile hali imekaa. Kwa hivyo Mungu akawaambia kwamba hapana, inukeni. Wengine warudi kwa mashamba, wengine waende waanze kujenga. Kama uko na kamahali unaweza jenga, akawaambia wajenge. Wengine akawaambia kwamba waoe, na wale ambao hawapati, tumesema wafanywe nini? Mukwaria, tuwafanyie nini? Tuwatafutie. Sawa sawa. Hebu ambia mwenzako ni Bible, tafutia mtu kama unaona amekaa. Bwana asifiwe. Tonijui, unajua anaweza kuwa hayuko kanisani lakini ako area tu. Nacheka kwa sababu ya my son pale Eric anaambiwa atafutiwe na msichana ako pale, sasa unasidwa. Praise the name of the Lord. Hebu salimia mwenzako, mwambie kuna wakati maisha yanakuwa mazito, unakosa ladha ya chochote. Praise the name of the Lord. Unakosa hamu ya chochote, unasikia tu kukaa hivyo. Ukisoma Jeremiah 29 na uisome vizuri, utasikia kwamba kuna watu ambao walikuwa wanaomba wakaacha maombi, walikuwa wanafanya kazi wakaziacha.
Sasa wakakaa hivyo tu wakasema, wacha nigojee Mungu nione kile atafanya. Kwĩ mahinda makinyaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũkaga ũndũ ũngĩka, ukauga wacha nigojee Mungu, maana nimefanya mahali pangu sioni change ya anything, wacha nimgojee. Bwana atukuzwe. Lakini wakati Mungu alinena na Jeremiah, alimwambia Jeremiah, nenda uwaambie ya kwamba warudi kwa kazi zao, nenda uwaambie waoe na waoane. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Alafu verse number 29, verse number 11 ndio inasema ya kwamba kwa sababu ya nini? Maana ninawawazia mawazo mema. Praise the name of the Lord. Lakini kabla ya mawazo mema kuna kazi Mungu amepeana. Kuna kazi Mungu ameambia mtu afanye. Kabla ya tufike pale, ninakuwazia mawazo mema. Alafu akasema nini tena? Na nina mpango mzuri juu ya maisha yako, ya kwamba siku zako za baadaye zitakuwa na uheri ama zitakuwa nzuri. Kwa hivyo Mungu katika maisha yetu huanga hata wakati tunaona kana kwamba hakuna kitu kinaendelea, yeye bado huaga kwenye mipango. Anapanga vile kesho yetu itakuwa, anapanga vile mambo yetu yatakuwa mazuri, anapanga vile ambavyo atatuinua, anapanga vile atabariki maisha yetu. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Halo, hebu nikupatie ushuhuda wa mawazo ya Mungu. Jana tulikuwa maombi mahali na tulikuwa na dada mmoja ambaye yuko hapa. Amen. Na tulikuwa na my former boss, yule alikuwa ameniajiri muda wa miaka 7 hapa Runda Estate. Swali na huyo dada ako hapa anajua vile aliniuliza. Aliniuliza, Mûirûrî, wakati ulikuwa unanifanyia kazi ukiosha magari yetu, ulikuwa unafikiria siku moja Mungu atakuinua na hata wewe akupatie gari lako? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo hata wakati mimi nilikuwa ninafagia, wakati nilikuwa ninakata maua, wakati nilikuwa naosha huko na ninawaoshea gari, mawazo ya Mungu yalikuwa bado mazuri kwangu. Praise the name of the Lord. My friend, wacha nikwambie, kama umekaa vizuri na Mungu, jua ya kwamba na yeye anaipanga vile kesho yako itakuwa sawa. Mwathani arogocwo. Na nikwambie kama neno ambalo nimekuwa nikiongea sana, ya kwamba ukiona kana kwamba Mungu amechelewa, amechelewa akipanga mambo yako. Mahali unaona hajafika, ni mipango tu anapanga, ni wewe tu anawaza, ni wewe tu anashughulikia, na akimaliza kushughulika, Jehova atawekelea kila kitu mezani na utachukua na kitakuwa ni chako. Mpe Yesu makofi kama ni wewe. Praise the name of the Lord. Verse number 14 ya 33. 33 nayo unajua kwamba Jeremiah, tuko bado Jeremiah chapter number 33, 33, 33 nayo unajua watu wanapenda sana verse number 3. Ile inasema niite nami nitakuitika. Lakini mimi nataka tuende 14. Verse number 14. Maana siku ya leo kuna mambo Mungu anaenda kufanya katika maisha ya mtu aliye mahali hapa. Aseme amen. Biblia inasema ya kwamba tena siku ama ushatuwekea. Tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapo litimiza neno lile jema nililolinena kuhusu nyumba ya Israeli na katika habari za nyumba ya Yuda. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba siku, haleluya. Hebu geukia mwenzako mwambie kuna siku imeandaliwa ya mambo mema kutimia. Praise the name of the Lord. Ngai akiugite akirigwo arauga ati muthenya ni uroka ni ndiubangite niĩ ndĩ Jehova ũrĩa ngahingia maũndũ marĩa mothe mega njĩranĩire na mũtũrĩre waku. Mambo yale Mungu amekuwa akikuahidi katika maisha, siku inakuja ambayo itatokea tu na Mungu aweze kutimiza yale yote mazuri, yale yote mema aliyonena kwa ajili ya maisha yako. Muthenya ũcio nĩ ũroka. Mwathani arogocwo, Mwathani arotũgĩra. Na watu waliokuwa Mungu alikuwa anaongea na wao wakaona kana kwamba hili jambo ni gumu sana.
Ya Mungu kutimiza. Unajua, my friend, kwĩ hĩndĩ mũndũ Ngai etĩkagĩria mũndũ ũgerere ũritũ-inĩ wa mũtũrĩre, ũgerere maũndũ-inĩ handa, ũgerere maũndũ-inĩ meruo. Mwathani arogocwo. Ndaiguire mũtungatĩri ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũikagia mĩcumarĩ-inĩ, Ngai nĩ atũmaga tũgere mĩigua-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũmaga ũtuĩkanĩrie mwaki-inĩ, na nĩguo arauga thĩinĩ wa Isaia, akauga mwaki ũcio ũrona mbere rĩ, tiga kũhoya ũhore. Mwathani arogocwo. Akauga ũgũtuĩkanĩria mwaki-inĩ ũcio, no ngũ make sure nĩ ũkumĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Akauga ona maĩ macio tiga kũhoya mehere kana thondeke ndaraca, we ũgũtuĩkanĩria maĩ-inĩ macio, no nĩ ngũ make sure nĩ ũkumĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Nita make sure utatokea pande ile nyingine. Bwana atukuzwe. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Kwĩ hĩndĩ mũndũ ageragĩra maũndũ-inĩ maritũ, ũkaga ũndũ mwega Ngai angĩka mũtũrĩre-inĩ waku, na akorwo nĩ kũrĩ ũkamũria kogagĩka rĩ, yani utatenda lini hili jambo ambalo unasema utalitenda maishani mwangu, utalitenda lini? Kuna wakati unafika katika maisha. I remember kuna wakati ambao Mungu alikuwa ameninenea sana vile atakavyoniinua, vile atanibariki. Tukienda mahali Mungu tu ananena mambo yangu. Kuna wakati mtu anakuaga na kifeva kingine, hata mtu asiye nabii anakuwa nabii kwa ajili yako, anakunenea tu vile Mungu atatenda. Wengine wanaota, wakiota kuliko waote ndoto zao, wanaota ndoto zako. Amen. Tajũrĩria ũcio ũngĩ, wanaroterwo? Nĩ ũrĩ waroterwo? Ushawahi otewa na mtu? Amen. Yani mũndũ agokaga kwĩra ũrĩa ararotire. Arĩa marĩ maroterwo guoko igũrũ. Ushawahi otewa na mtu? Yes, yes, yes. Yes, hata mimi nishawahi otewa mambo mengi sana. Nitainuliwa, nitabarikiwa. Wengine wanaota nikiwa maskini. Ndĩrarotire kanitha ũcio ũthirĩte wothe, ũkamenya ũcio nĩ ngoma. Mwathani arogocwo. Ndĩrarotire ũthĩnĩte kwanja, ndĩronire ũgĩthiĩ na mataruka makuo matarũkangu, kamenya macio nĩ meciria ma ngoma. Hau nĩho endaga kũnginyia. Mwathani arogocwo. No ũgakĩrega ũndũ ũcio, ũkera ngoma, we na ũthamaki waku wĩ mũtorie, no ndũkanokĩrĩre mũroti. Usiwainukia mwenye kuota, maana sio yeye alijiotesha, ni ndoto ilikuja kwake. Kwa hivyo kuna wakati katika maisha mtu anatabiriwa. Kila mahali ukienda, manabii wanaongea kukuhusu na wanaongea vile Mungu atafanya, vile Mungu atafanya, vile Mungu atafanya. Hey, mpaka unashindwa, kwani atafanya lini? Mimi nakumbuka kuna wakati ambao nilinenewa hivyo, nikanenewa. Wakati moja tukaenda, nilikuwa nimechoka, nilikuwa nimeshindwa, kwani Mungu ataongea mpaka lini? Sianze kutenda haya. Bwana asifiwe. Tumukumie Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kuna watu ninanenea mwegoko. Sasa tulienda mahali, mimi wakati nilifikiwa kuombewa, wakati Mungu alienda, huyo mtumishi alienda kusema ya kwamba Ngai arauga atiriri, ngimwira mwire atige kuga ambeke maria atekite. Na nilikuwa serious. Niliambia huyo mtumishi, ambia Mungu sitaki aongee sasa, kuna jam ya mambo mengi sana ameongea, mwambie kwanza aondoe jam. Amen. Noguo niguo ndari, no ũcio niwe Mûirûrî. There is time ikinyaga ngera Ngai atĩrĩ, Ngai rĩu hingĩria marĩa ũnjĩrĩire. Amba ona ũtige kũnjĩra mangĩ Mwathani, amba ũhingĩrie maya ugĩte. Praise the name of the Lord. There is time katika maisha unafika unatamani Mungu sasa atende kile alichonena, aache kunena kingine kwanza. There is time unatakanga sasa Mungu asitumie mdomo, atumie mikono yake. Hallelujah. Na hau nĩho andũ meraga Ngai, rĩu Ngai ngwenda ũke na rũgeke atĩa? Tondũ arĩa matũmĩtwo nĩ maugĩte ũrĩa kwĩrĩtwo gũgwĩkwo, rĩu oke ahingie maũndũ macio. Ndorera mwenzako kana nĩ athire kana arĩ o gũkũ. Ako huku bado? Bwana asifiwe. Kama ako huku, ninajua kama hajawahi fika hapa, atafika. Maana mtu yeyote ameokoka, hii ndio njia. Kuna time inafika unaitana mbinguni, mbingu haitiki.
Unaombewa, maombi hayajibiwi. Unajaribu kutoa sacrifice, haziendi. Unajaribu kuruka, Mungu hakuoni. Mwathani arogocwo. Kwĩ ndĩ ndarĩ na mathĩna. Kuna wakati nilikuwa na shida, nikaona kana tulikuwa ile chachi ya pale chini, nikaona kana kwamba ni Mungu hanionangi. Amen. Nikasema leo Mungu tukisifu nitaruka kuliko wale wengine, unione juu yao. Tonoko nio mathiĩkaga. Hiyo Sunday watu wale wanajua niliruka kuliko watu wote. Siri yangu ilikuwa ninaona kama sioneka. Kwa hivyo nilikuwa ninaruka kabisa ndio anione. Angalau anitendee kwa sababu niko juu ya wale wengine. Ndonaga tataranyona tatara. Yeah? Yani wike kiundu ĩ Ngai akuone ĩ. At least agĩkũhingĩrie tondũ rĩrĩ ndũkĩetereire mũno. Mwathani arotũgĩra. Haleluya. No Ngai nĩ mwega tondũ arauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio nĩ ũroka na mũthenya ũcio nĩ mũharĩrĩrie. Praise the name of the Lord. Ũrĩa Ngai adeclarete atĩ nĩ egwĩka maũndũ macio mega eranĩire na ngoro yaku. Hey. Tagarũrũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre ũrotuĩka nĩ ũmũthĩ. Mwambie na iwe ni leo. Mwambie na Mungu aanze leo kuyatenda yale aliyonena juu yako. Praise the name of the Lord. Kama Mungu alisema hautaaibika, amini ya kwamba hata kama aibu iko karibu, hiyo aibu Mungu anajua vile atafanya nayo. Akorwo Ngai nĩ arĩa arĩ igũrũ rĩ mũtũrĩre waku, maũndũ marĩa Ngai akwĩrĩte, ona Caitani angĩgũrũkia, menya ndangĩrũgamia mũbango wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Praise the name of the Lord. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo wakati huo ndio niliimba huo wimbo. Sijui kama Bernard unaweza kumbuka huo wimbo wangu. Unasema shaitani ono ngĩgũrũkia. He rwĩmbo ndainire rwa ũguo andũ a Ngai. Eh? Wacha nikuimbie kidogo. Reduce volume kidogo. Reduce volume kidogo ya keyboard. Saitani ona ũngĩgũrũkia ndũngĩrũgamia mũbango wa Ngai wakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Saitani ona ũngĩgũrũkia ndũngĩrũgamia mũbango wa Ngai wakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndonaga irĩma, ndonaga nduma, ngĩhingia irĩkanĩro iria rĩkanĩire na niĩ. Ndonaga irĩma, ndonaga nduma, ngĩhingia irĩkanĩro iria rĩkanĩire na niĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ kwĩ nyĩmbo itarĩ cia kũinĩra Ngai. Ta rĩu ti rwa kũinĩra Ngai, rũu nĩ rwa kwĩĩkĩra hinya na kũrutĩra ngoma ũira. Ũguo rĩu no tuge nĩ rwĩmbo rwa kũinĩra ũ ngoma, kũmũrutĩra ũira atĩ caitani ona ũngĩgũrũkia, niĩ kũrĩ ũndũ ũmwe njũĩ, ndũngĩrũgamia mũbango wa Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa. Praise the name of the Lord. Na niĩ ndĩrenda ngwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mũthenya ũyũ mwega, onokorwo ngoma nĩ ũrona ĩgũrũkĩtie, ndangĩrũgamia mũbango wa Ngai. Hawezi akasimamisha. Kama Mungu ameamua, ameamua. Hebu tuimbe hiyo kidogo, Pastor Steve. Ameamua,
Nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae?
nani akata? Ameamua,
Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae?
nani akata? Ndiyo yake.
Ndio yake ni ndio, akishasema amesema. Baba amesema ndio, nani akatae?
Amen. Praise the name of the Lord. If God amesema yes, nobody can say no. Bwana atukuzwe. No tareke ngwĩre kaũndũ gaka mũndũ wa Ngai. Nimekuja kuona na ni vizuri uelewe.
Kila wakati Mungu akishaongea amekurusha kwa vita. Nĩmũranyita?
Ngai angĩaria, Mungu akiongea juu yako, prepare for the battle. Jiandae kwa sababu ya vita.
Amen. Ninaye mtumishi wa Mungu ameandika kitabu na anasema ya kwamba, na hayuko bali, ninakwambia siongei mambo ya watu wamekufa, ako hapa chini. Anasema ya kwamba kuna wakati alikuwa anakaa single room, na hii nyumba alikuwa amepewa, alikuwa kwake. Mungu akatuma nabii, akaja akamwambia Mungu atamuinua sana, atambariki sana, atampatia mali nyingi. Amen. Magari makubwa mazuri, whatever. Akashangilia sana. Kilichofuata ni kushindwa kulipa house rent, na Mungu ameongea. Tuko pamoja? Aliposhindwa kulipa house rent, ilibidi afukuzwe na mwenye nyumba, na vitu zile alikuwa nazo zikachukuliwa, zikaauctioniwa na Mungu. Ambia mwenzako, na Mungu ameongea. Praise the name of the Lord.
After kuauctioniwa, alienda kwa mshirika wake, akapewa mahali pa kukaa. Anasema mshirika aliwaondokea kwa kitanda, yeye akawa analala chini. Sasa akiwa pale alikuwa anauliza Mungu, Mungu, afadhali wakati huku umeongea, maana mambo yangu ilikuwa
Unajita.
Maana mambo yangu ilikuwa sawa. Ulipoongea ndio mambo yangu yaliharibika kabisa. Praise the name of the Lord. Na anasema ya kwamba alipitia kipindi kizito sana, lakini saa hii tunaongea na wewe, yeye ni bilionea. Hata si milionea, ni bilionea. Kwa maana Mungu akishasema, amesema. Haijalishi vile shetani atajigurukia na yale mambo yatatendeka, akorwo Ngai nĩaugĩte nĩegwĩka, ma no egwĩka.
Mwathani arogocwo. Sasa niulizie mwenzako kama kuna mambo Mungu amemwahidi. Murie gwika undu wĩrĩirwo, kũrĩ ũndũ Ngai anauga igũrũ rĩaku? Eh? Tamũnjũrĩrie, kũrĩ ũndũ Ngai anauga? Kuna kitu Mungu ameshaongea juu ya maisha yako. Kama ameshaongea, jua ya kwamba atatimiza. Praise the name of the Lord. Haya, verse number 20. Nisongeshe kidogo, hata mimi nazeeka. 20. Verse number 20 hiyo ya 33 tuwekee. Verse number 20 hiyo ya Jeremiah 33 verse 20. Haya, sasa sikiza hii, labda ndio nitamaliza nayo. Bwana asema hivi,
kama mkiweza kulivunja
agano langu la mchana na usiku, la mchana na agano langu la usiku, hata lisiwepo tena mchana na usiku kwa wakati wake. Hiyo verse nyingine hii imefuata,
ndipo agano langu nililolifanya
na Daudi mtumishi wangu laweza kuvunjika. Mwathani arogocwo.
Ngai arauga atiriri, andũ mangĩhota kũrũgamia mũthenya ndũgakorwo wĩkuo no ũtukũ, no makĩhote kũrũgamia maũndũ marĩa Ngai augĩte nĩ egwĩka mũtũrĩre-inĩ waku matikae gwĩkĩka. No angĩkorwo matingĩhota kũrũgamia mauge gũtigũkĩa na mauge gũtigũtuka, basi elewa vizuri ya kwamba lolote alilolinena Mungu
hakuna atakayezuilia, lazima litatendeka. Mwathani arogocwo. Huu ni ushuhuda wa dada mmoja. Huyu dada Mungu akamtokea na akamnenea vizuri ya kwamba utaolewa na ndugu fulani, na akampa mpaka jina. Walikuwa wanashiriki church moja, na dada akaenda akapanda mpaka mbegu, akaambia Mungu, nimeamini, nindetĩkia ũguo wauga nĩguo gũgũtuĩka. Na dada akaenda zake. Brother, wakati wa kuchumbiana hakuchumbia yule sister, alienda akauliza msichana mwingine, wakapanga harusi, naye huyu msichana akaambiwa ya kwamba atakuwa mmoja wa wale watakaosimamia. Dada alikuwa anamwambia Mungu, neno lako ni ndio na amina, kiugo gĩaku nĩ ĩ na amina. Wakaanza mipango ya harusi. Dada anaambia Mungu, neno lako ni yes
Amen. Praise the name of the Lord. Siku ya harusi ikafika, msichana akavaa neti, akaibiwa, akaletwa kanisani, akaendewa kwa akaletwa kanisani. Yeye ni msimamizi. But bado wakati wanasimamia, anaambia Mungu, Ngai ndũrĩ wahenania. Mwathani arogocwo. Mũirĩtu imagine nĩakinyire kanitha-inĩ, no ndanda ĩno ĩnyitĩte wĩtĩkio ĩrera Ngai wĩ wa ma. Ta ũrĩa ndĩmwĩraga, ta rekei tũine hanini. Wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ cia ma. Wĩ wa ma Ithe witũ, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ cia ma. Bwana asifiwe. Mũirĩtu eraga Ngai wĩ wa ma. Amen. Pastor akĩhunjia akĩrĩkia, akĩmeta kĩgongona-inĩ amanyitithanie. Mũirĩtu ndarĩ na thĩna, arera Ngai wĩ wa ma. Mwathani arogocwo. Ndarĩ na thĩna. Makĩnyitithanio, makĩandĩka, magĩkĩra signature ya certificate, arera Ngai wĩ wa ma. Makĩrĩkia gwĩkĩra signature, makĩhũrwo mbica na atungatĩri makiuga mathiĩ mbica, arera Ngai wĩ wa ma. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Walipoenda kutokea kwa barabara, gari kutokea tu, gari ikapata accident ya bwana harusi na bi harusi, na hapo hapo bi harusi akakufa. Amen. Ni muranyita? Alikufia hapo kwa barabara kabla hawajaenda kupigwa picha. Wakati ambao alikufa na akapelekwa mochari, sasa watu wame harusi, sasa watu wamekosa amani, kuna shida, kutaenda namna gani? Ndio kijana aliulizwa, wewe unaona kutaenda namna gani? Kasema Bible inasema kitakacho tutenganisha ni kifo, na kifo imeingia. Kwa hivyo nifikirie vile nitakavyofanya. Wazee wa kanisa na pasta wakaja kuja kumtuliza, akasema lakini kwa moyo wangu walikuwa wawili. Amen. Nikiwa kwa moyo wangu walikuwa wawili, na huyo mwingine bado yuko wapi? Yuko area. Bwana asifiwe. Akaambiwa sasa, kama huyo yuko area, wacha akuje basi tuwaunganishe, tuendelee na hayo mambo mengine. Dada aliona ndugu ametokea, akamwambia, nilipokuwa ninachumbia huyu, ndani ya moyo wangu nilikuwa nimekusikia. Halo. Amen. Bila udhoni na whatever, harusi ikaunganishwa, hayo mengine yakafanyikie mbele. Ngai ni wa ma. Ambia mwenzako Mungu ni wa ukweli. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama watu hawawezi wakazuilia hata masaa yaendelee, kama watu hawawezi wakazuilia mchana na usiku, usiogope wachawi tena, usiogope waganga tena, usiogope maadui wako tena. Chochote wanachonena kitakaliwa na neno la Mungu. Siku ya Mungu ikifika ya kutimiza, hakuna atakayezuilia vile Mungu alivyosema. Praise the name of the Lord. Wacha tumalize na Genesis 21. Genesis 21. We wama, Ngai we wama, ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ cia ma. We wa ma Ithe witũ, we wa ma, Ngai we wa ma, ciĩranĩro
Ciaku Ngai nĩ cia ma.
nĩ cia Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Praise the name of the Lord. Tunasoma nawe pale, niturathoma nawe Sara. Sara, unasikia? Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Ũguo Ngai maũndũ marĩa arĩtie igũrũ rĩ mũtũrĩre waku, my friend, usitingizike, yatatimia.
Praise the name of the Lord. Na ni vizuri uwe unaambia shetani na uwe unaambia maadui, I know my Redeemer lives. Bwana asifiwe. Hiyo ni Job 19 and verse number 25. Alisema mimi najua teteaji wangu yuko hai na atasimama. Usituwekee hiyo, lakini tuwekee hii ya mwisho, Luka 1:45. Tumalize na hiyo. Luka 1:45. Tumalize na hiyo. Tuendelee na hiyo wimbo hiyo wama. Tuimbe na wewe kidogo. We wama, Ngai we wama, ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ ciama. We wama Ithe witũ, we wama, Ngai we wama, ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ tuge we wama, we wama, Ngai we wama, ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ ciama. We wama Jehova, we wama,
Ngai we wa ma.
ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ ciama. Amebarikiwa yeye aliyeamini kwamba lile Bwana alilomwambia litatimizwa. Nĩ mwaigua andũ aya nĩ arathime arĩa tũmetĩkagia atĩ ma ũrĩa Ngai anjĩrĩte mũndũ no ũgwĩkĩka. Praise the name of the Lord. Ũndũ ũrĩa Ngai akwĩrĩte ma no ũgwĩkĩka. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũcio wĩtĩkagia atĩ ũndũ ũrĩa Ngai augĩte ũndũ ũcio no ũgwĩkĩka. Ũguo ngĩrĩkĩrĩria ngũkwĩra ĩtĩkia. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩarĩkuonagia maũndũ mega, akwehererie marĩa mothe moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai,
Ĩtĩkia Ngai,
ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Tuine rĩa mũico. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩarĩkuonagia maũndũ mega, akwehererie marĩa mothe moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Mũrata, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Amen. Kama Mungu amekunenea, inamisha uso wako, umshukuru na umwambie akusaidie kuamini zaidi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ujumbe wa siku ya leo. Ninaomba yeyote ambaye atafikiwa na ujumbe uwe baraka na uwe faida kwake. Huu ujumbe ukamuinue, huu ujumbe ukambariki, huu ujumbe Bwana wa mbinguni ukamvunjie laana, huu ujumbe ukamfungulie milango katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huu ujumbe ukamponye, huu ujumbe ukamuinue level isiyo ya kawaida. Huu ujumbe Bwana wa mbinguni ukafanya apate mafanikio katika maisha yake in the mighty name of Jesus. Asante Bwana, kwa jina lako tukufu na takatifu tumeomba. Baba, ni asante kwa